Bana, hizi ni mishemishe za Jackiecharlz and of course leo nimedondoka mitaa fulani hivi ya Mwananyamala mpaka kwa platform. Sio kwamba ndo anaishi huku, hapana. Huku bwana kwa Edson Maziwa. Ila mimi nimekuja kwa ajili ya kuzungumza na platform. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu kuhusiana na muziki wake, lakini pia amekuwa akisafiri sana kwa ajili ya kwenda kufanya muziki wake, yani kushoot videos na vitu vingine kama hizo. Hii ni E Digital Updates kupitia YouTube ni EFM Tanzania, lakini pia vile vile Instagram ni TVE Tanzania, unakuwa unatupata pale. Pale platform. Kama kaa wazidi tu kung'aa, hela hizo za muziki.
Nakuaje ndugu? Unyama sana. Bwana, tunajifungia sana ndani sasa hivi.
Safari nyingi ndugu yangu, mara Zanzibar, mara South Africa.
Yeah.
Muziki unalipa.
Alhamdulillah, kidogo kidogo tunaanza kuona matumaini.
Sasa hivi naona wasanii hawaendi kushoot sana video nje. Tumetafuta sehemu nyingi nzuri, tuna shoot video hapa ndani. Unadhani sasa hivi ndio ma directors wameanza kuona kwamba Tanzania kuna location kali za kufanya videos au kitu gani ambacho kimebadilika kwenye muziki sasa hivi?
Sasa hivi tuna madirector wakubwa na wazuri ambao wanaweza wakatufanya video zetu zikashindana na mataifa mengine. Tofauti na zamani kidogo uwekezaji kwenye production ulikuwa mdogo, madirector walikuwa wanatisha, lakini sio kama vya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi biashara video imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu hataki kufanya biashara yake ikawa ndogo akaja kuanguka kwenye upande wa video. That's why tumeanza kufanya kitu cha kushuti hapa hapa ndani ya Tanzania na hata Zanzibar pia wengi sasa hivi wanapatumia, kwa sababu tayari madirector wameona kumbe tunaweza tukatumia vitu vyetu, lakini tukaongeza ubunifu sisi wenyewe na kukiboresha cha nyumbani kikaonekana kwa ukubwa zaidi, tofauti na kwenda nje kuingia gharama nyingine. Yeah.
Okay. Ni kiasi gani cha pesa, yani kingi sana ulitoa, uliwekeza kwa ajili ya video ya wimbo wako wote ule, ilikuwa ni kiasi gani? Na ulishuti wapi?
Ni wimbo wetu wa Baby. Yeah, ni wimbo ambao toto nadhani milioni 5 hivi imefika. Yeah, wimbo tulishuti hapa hapa Dar es Salaam, tulishuti Masaki, tulishuti na Goba.
Ulishuti?
Yeah.
Kufanya kazi platform kama platform, sio chini ya record label yoyote ambayo sisi tunaifahamu. Kuna ugumu wowote ama kuna wepesi wowote?
Hakuna ugumu wowote na kufanya kazi as mimi na timu yangu. Naona napata uhuru na nafasi ya kufanya vitu vingi zaidi na kutoa kazi zangu kwa wakati, kwa sababu nipo na timu ya PNP pamoja na Aba Music, ni watu ambao wanampush platform na natoa kazi kwa wakati. Jamani, time imefika platform kutoa kazi, natoa. Kwa hiyo hakuna ugumu wote ambao naupata zaidi ya kuona kwamba vitu vyangu navifanya kwa wakati na kwa muda sahihi.
Tumekuwa tukiona wasanii ambao wanachipukia wanafanya vizuri sana, ukiwepo platform pamoja na wasanii wengine ambao tumekuwa tukisikiliza nyimbo zao ama tukifanya challenge za nyimbo zao. Kwa wakati huo wanakuwa wako wao kama wao. Ikatokea platform record label moja labda kubwa hapa Tanzania inataka kumchukua, kumsign, uko tayari?
Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo ninapoona biashara yangu nikiongeza kitu fulani au mtu fulani akaongezeka kwenye biashara yangu, mimi nitafaidika naye pia atafaidika kupitia mimi. It's fine, kwa sababu mimi sifanyi muziki kwa sababu ya ku have fun, no, nafanya muziki kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo ni biashara yangu, ikitokea mtu anahitaji kuongeza kwenye biashara yangu, basi lazima amalizane na mabosi zangu ambao niko nao sasa hivi, then biashara iendelee.
Okay.
Yeah.
Nafasi yako kwenye muziki sasa hivi kibongo bongo iko wapi? Na sasa ushakuwa platform kubwa sana, umeenda kwenye majukwaa makubwa Tanzania ya muziki, tumeona ngoma zako, tumeona views, streams na vitu kama hivyo. Nafasi yako kwenye muziki wa Bongo Flava unajiweka kwenye nafasi ipi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tupo kwenye position ya kuitafuta kwenye A-list, kujitafuta kwenye A-list ili na sisi tu kwenye the main top ya A-list ya Tanzania. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunatoa kazi nzuri, tunaendelea kufanya vitu vikubwa ili hata tukiingia kwenye A-list basi hatujaingia kimagumashi, tumeingia kwa uhakika zaidi. Yeah.
Kuona album ni moja kati ya kitu cha heshima sana kwenye muziki, sio nchini tu, hata kwa wasanii wengine pia. Kwa platform yeye amejipanga vipi?
Kwa platform this year bado masuala ya album, kwa sababu unahitaji zaidi kutoa kazi na kazi nyingi ambazo bado sijaziachia as a single. Kwa hiyo unahitaji kuzitoa zaidi, then nadhani inshallah mwakani kama tukijaliwa uzima basi tutakuja na album.
Kwenye The Kid You Know sikukuona pale, ndio uko kwenye safari.
Nilikuwepo.
Kuja late.
Nilikuja lakini nilikuwa late kidogo, yeah.
Ukaribu wako na Marioo uko vipi? Kuna story nisikia bwana kwamba sasa hivi platform na Marioo wako sawa na vitu kama hivyo, labda uweke clear kupitia E Digital leo.
Hiyo hapana kwa kweli, kwa sababu since tumekuwa sawa mpaka leo hakuna hata tofauti yoyote. Mi niko karibu na Marioo unajua. Kwa sometime nipo kwake pale, sometime niko nyumbani, kwa hiyo hakuna tofauti. We are family na mahusiano yetu yako vizuri kabisa.
Hapo hapo kwenye mahusiano. Platform yuko na mahusiano na nani sasa hivi ya kimapenzi, sio mahusiano ya kishikaji. Tukiwa tunamuona na Ruby na nini, mara ghafla nyimbo ile ikaenda mwenyewe ikakupeleka, alafu mara hey.
Yeah.
Sasa hivi
Yeah, sasa hivi niko na mtu tu ambaye hayupo kwenye hizi mainstream, kwenye upande wetu wa kidunia huo, si unaelewa?
yeye mtu wa peke yake peke yake.
Yeah, hayupo kabisa wala so famous kwenye
Baada ya Ruby sasa kukupeleka ukaona sasa hivi ngoja.
yeah, kwa sababu unajua inafikia time ukiwa kama kijana kuna vitu pia unavitamani, si unaelewa? Kwa hiyo nilishakuwa kwenye maisha ya ustaa kudate na mtu ambaye tunafanya kitu the same, nikaona kabisa hii ni stress, kwa hiyo nikahitaji pia mtu ambaye nikitoka kwenye mishe zangu kwa atakuwa ananicool, ushaelewa, sio mtu ambaye atani stress pia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo that's why nikachagua kwanza, okay, ngoja kwanza niwe na mtu wa kawaida tu.
Wewe na Ruby mnazungumza.
Hapana.
Tokea nini?
Basi tu ilivyo.
Mapenzi yale, yani kazi na mapenzi ndio shida.
Bwana hatari hiyo. Yeah, ilivyotokea bwana ile kila mtu kasambaratika, basi kuanzia hapo hakuna call, hakuna text wala nini, kila mtu kalabuyo.
Ila nyimbo ile ukienda sehemu kuperform una perform kama kawaida. Na yeye ana perform kama kawaida.
Yeah. Yeye tu perform fresh, yani kila mtu ana ruksa ya kuipiga. Yeah.
Kumekuwa kuna zile beef za kutengeneza, yani kama kick kwamba bwana platform mimi nataka kuachia kitu changu, tufanye kitu fulani ili mradi tu mimi uniboost, tuzungumziwe kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Platform yeye anashiriki sana kwenye hivi vitu.
Hapana. Hapana.
Hata iweje.
Yeah, hata iweje.
Kwa nini?
Kwa sababu mi naamini watu wamenijua kupitia kazi, kwa hiyo naamini kazi itanifanya nikue zaidi kuliko kutengeneza beef za kufake na vitu vingine ili utrend kwa muda.
Okay.
Yeah.
Nice. Director gani ambaye sasa hivi unatamani kufanya naye kazi? Tumekuwa tumeona madirector ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi. Ivan unamuona yule.
Yeah.
Anskana nani? Nani sasa hivi platform anamwangalia kwa hizi video ambazo zimetoka hivi karibuni, anasema da, nikianza project yangu nyingine huyu nitamchukua.
Kuna director anaitwa Sesam, ni director mbaya sana, alifanya Marioo na Mabantu tume nini ile. Alafu pia kuna Ivan Anskana still ni family, kwa hiyo Kenny naye pia ni watu ambao na wish pia ikitokea nafasi tufanye. Yeah.
Kuna kazi yote ambayo inakuja hivi karibuni wakati tunamalizia?
Yeah, kuna kazi ambayo inakuja karibuni na ni collab na hii ni yake surprise kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa pia na wish kufanya naye, so unaelewa, ni mtu ambaye anatoa kazi na muona nasema bwana, kumbe ukiwa mtoto unaweza ukatoboa, so unaelewa. Kwa hiyo yeah, hapa hapa nyumbani.
Ni hapa hapa. Okay.
Yeah.
Nice. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako platform.
Bwana, mashabiki zangu kupitia TVE, mimi nawapenda sana. Endeleeni kusupport muziki wangu, endeleeni kusupport kazi zangu kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi. Wivu ishatoka, inapatikana kwenye all digital platform kama jina langu, sio? Icheki YouTube pale, enjoy na marafiki. Mimi nawapenda sana. Asante. Yeah.
Bana, hii ni E Digital Updates, Jackie Charles, that's my name. Big shout sana kwa Tukomai Bay pamoja na Room of Jeans kwa kusababisha mimi kuweza kupendeza. Tuko na platform, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, Instagram ni TVE Tanzania, EFM Tanzania.
Oh baby.